Sifa ya pili akuwe mfalme na sisi tuwe watumishi, na sifa ya tatu akuwe Mungu na sisi tuwe waabudiaji. Sasa tuko katika pointi ya pili, yeye ni mfalme na sisi ni watumishi. Na tulienda kusoma, tulisoma juzi andiko kubwa, tulisoma katika kitabu ya Luka sura ya kwanza mstari wa 74. Biblia inasema Mungu ametutumia mkombozi aje kutuokoa kutoka mikono ya adui. Na mkombozi Mungu alitutumia jina yake anaitwa Yesu. Na kabla ya Yesu kuja, sote tulikuwa chini ya utawala wa shetani, tukisumbuliwa na magonjwa, tukisumbuliwa na umaskini, tukisumbuliwa na dhambi na tukisumbuliwa na matatizo ya ndoa. Lakini Kristo alipokuja, anakuja kutuokoa kutoka mikono ya shetani. Na tulifikiri tu tunakombolewa bure kusudi tuwe na pesa mingi, tuwe na magari mingi, tuwe na manyumba mingi, tuwe na wake, tuwe na tatu. Lakini wokovu tulipewa ilikuwa na masharti. Amemtumia mkombozi kutuokoa kutoka mikono ya adui kusudi tupate kumtumikia Mungu bila hofu. Malipo ya wokovu ni kutumikia Mungu. Na kukikuwa na kitu chochote na jambo yoyote na kuzuia kukosa kumtumikia Mungu, jua wakati utaomba, wakati utakuwa na mahitaji, hautaenda mahali popote. Sote tunakuja kanisani kumtumikia Mungu. Na ukiona mtu anakuja kanisani anakuja bila kufanya kazi ya Mungu, elewa hautaenda mahali popote, kwa sababu mtenda kazi ndio ana ujira wake. Sasa tunataka kwenda kuangalia kwa ndani kidogo, tujaribu kurudia. Biblia inasema Agano la Kale ni picha ya Agano Jipya. Nitaomba mchungaji Daniel atatusomea katika kitabu ya Kutoka sura ya 3 mlango wa 7 mpaka wa 10, na nitaomba mchungaji Clear na mchungaji Daniel atasoma Kiswahili na mchungaji Clear atatusomea Kutoka sura ya 7 mstari wake wa 16, nafikiri mpaka 16. Exodus chapter 3 7 to 10. Na Pastor Clay atatusomea Exodus chapter 7 verse 16. Tutasimama tukiwa nasoma neno.
Mstari wa 7 mpaka 10. Imeandikwa, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, kwa maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli nimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Amen.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Amen. Mchungaji Clear asome na tutakwamia pale. 7:16.
Nao mwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani.
Kusema.
Nawe tazama, hujasikia hata sasa.
Jina la Bwana libarikiwe. Utaketi chini. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni wakati taifa ya Israeli ilienda Misri, na walipoenda Misri walipokelewa na mbwembwe, kwa sababu aliyekuwa ameongoza Misri kwa wakati huo jina yake nani? Yusufu. Na Yusufu alikuwa waziri mkuu. Na wakati Waisraeli walienda Misri wakapokelewa na furaha. Na wakati sisi tunataka kuamua kufanya kazi ya shetani, shetani hutupokea na furaha, hutuvutia, hutushawishi, kila kitu tunafanya kinafanikiwa, lakini ni kitu kinyume na neno ya Mungu. Na wakati shetani akishatujua ametuseparate na Mungu, Biblia inasema Farao mpya akainuka. Mtu akianza na mambo ya shetani anaanzaka vizuri, kila kitu inaenda mzuri, kila kitu inaenda mzuri, Na shetani akishajua kabisa amekutenga na Mungu, shetani anageuka. Biblia inasema Farao mpya mwenyewe hakuwa anamjua Musa, hakuwa anamjua Yusufu, akainuka. Watu walioingia walichagua sehemu, waliuliza Waisraeli, mnapoingia Misri mnataka wapi? Wakachagua sema, sisi Gosheni, sisi tunataka. Na wakati mtu anataka kwenda kwa shetani, anataka kuanza mambo ya shetani, unakuta kila kitu anafanya ya shetani kinafanikiwa, kinafaulu, lakini ni ujanja wa shetani, iko na kuvuta polepole, iko na kuvuta polepole, iko na kuvuta polepole. Akishaona kabisa amekuacha mbali na maneno ya Mungu, shetani anageuka. Biblia inasema kukazaliwa kukapatikana Farao mwenyewe hakuwa anamjua Yusufu, akabadilisha pahali wakuwe kwa nchi ya raha, wakageuza kuwa watumwa. Na walipokuwa watumwa wakateseka miaka 450. Walitafuta kila njia na kila mbinu watoke katika utumwa, ilishindikana. Na wakalia, waliomba msaada huku na huku, lakini Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio ya wanawao, nimeona vile Farao amefanya nini, amewatesa. Kwa hiyo mateso si mapenzi ya Mungu, ni mateso ya nani? Ya shetani. Nimeona jinsi Farao amewatesa. Sasa hii ndio amri ya Mungu. Musa akiwa Madiani, nimekutuma uwatoe katika nchi ya mateso na wapeleke katika nchi imejaa asali na nini? Na maziwa. Nilikwambia hapo kuna kosa kidogo. Mungu hakuwa anawatoa watoto wa Israeli katika nchi ya Farao na kuwapeleka katika nchi iliyo na ng'ombe na mizinga ya nyuki. Hapana, alikuwa anawapeleka katika nchi imejaa asali na maziwa. Kwa hiyo jukumu ya Mungu ilikuwa watapofika kwa hiyo nchi, Mungu atoe nini? Asali. Na jukumu ya Mungu ilikuwa ni kufanya nini? Mungu atoe nini? Maziwa. Na kama tunataka kupata asali na maziwa, jukumu ya Mungu ni asali na maziwa. Lakini kusudi upate asali na maziwa, jukumu ya binadamu ilikuwa wabebe nini? Ng'ombe. Na watapofika kwa hiyo nchi watengeneze nini? Mizinga ya nyuki. Nakwambia Mungu atubariki sisi, Mungu anabariki kazi ya mikono. Na bila kufanya kazi usitarajie kubarikiwa. No, zero. Biblia haionyeshe kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka Ufunuo kuna maombi ya mtu kuwa tajiri. Biblia inasema tu Kumbukumbu ya Torati 28:12, Mungu atabariki kazi ya mikono. Wakati unapakataa kufanya, mikono yako inakataa kufanya kazi ya aina yoyote, usitarajie kwenda mahali popote. Utalala njaa, utateseka, utasema lugha, utaomba, uende mahali popote. Basi Musa aliposikia kwamba hii ni kitu nzuri, ni kuwatoa watu leo kwa shida, na safari ya Misri na Kanaani kule Mungu alikuwa anawaambia ni safari ya wiki ngapi? 2 kwa miguu bila baskeli. Kwa hiyo Musa akaonekana, ataonekana shujaa moya mzuri, anatoa watu kwa shida, kwa utumwa, na baada ya wiki 2 hao watu wanakula asali na nini? Na maziwa. Akaenda. Alipofika Misri, siku sasa Mungu anamtuma Musa kwa Farao wakiwa na Haruni. Mungu anabadilisha lugha. Ingekuwa mimi ningemwambia Mungu, umebadilisha lugha, haiko hivi ndio uliongea na mimi nikiwa Mediani. Mediani uliniambia tu umesikia kilio ya watoto wangu, umeona mateso Farao anawatesa. Sasa nimekutuma uende kuwatoa katika mateso na kuwapeleka katika nchi imejaa asali na nini? Na maziwa. Lakini hapa Mungu anabadilika, anasema itakuwa baraka. Mungu anasema wende umwambie Farao sasa. Hapa Musa amefika Misri, na alipofika Misri, kwa sababu Musa tayari amekubali kufanya hiyo kazi, lakini Mungu anabadilisha lugha, ambia umwambie Farao aache watu wangu. Na sababu ya kuacha watu wangu, watu wangu wafanye safari ya siku 3 na waende kunitumikia wapi? Jangwani. Hapa ni watu ngapi wako wanataka kutolewa Misri? Nchi nzima watu 2,500,000.
Na hawa wanataka kukombolewa kutoka katika mikono ya shetani, lakini kusudi waende kumtumikia nani? Mungu. Walipokuwa Misri walikuwa wanatumikia wote, walikuwa wanatumikia nani? Farao. Lakini wanapotaka kwenda Kanaani wote pia wafanye nini? Watumikie Mungu. Kwa hiyo mtu anatoka kutumikia shetani anageuka kumtumikia nani? Mungu. Unisikilize. Misri ni picha ya dunia. Kabla ya kuokoka sisi wote ndombolo ndombolo tulikuwa tunatumikia dunia, shetani. Farao ni picha ya shetani, Musa ni picha ya Yesu, na Waisraeli waliopokuwa Misri ni picha ya sisi wenyewe. Tuko leo Wakristo, kabla ya kuokoka tulikuwa wapi? Duniani. Na watoto wa dunia wote, unisikilize, hakuna yule afanye kazi. Uko na nini? Timu ya shetani hakuna yule afanye kazi. Sema yeye ni shabiki, haiko. Waongo wanafanya uongo, wazinzi wanafanya uzinzi, walevi kila mtu anacheza na nafasi yake vizuri kwa timu ya shetani. Na ndio maana mambo ya shetani inaendelea na kufanikiwa kwa sababu wote wako kwa timu ya shetani, wanafanya kazi ya nani? Ya shetani vizuri. Lakini tukishaokoka, tunapookoka watu wanageuka mashabiki, hawataki kutumikia Mungu, hata wanasukumwa wabembelezwe, wafanye nini, ndio wanaweza kutumika kazi yao. Lakini kwa timu ya shetani watu hawabembelezwi, wakuvuta bangi wanavuta, wakuuza madawa ya kulevya wanauza, wale wanaofanya ushoga wanafanya malesi, kila mtu anacheza vizuri kabisa na nafasi yake. Waisraeli wote walipokuwa Misri, wote walikuwa wanatumikia Farao. Sasa Mungu ameona mateso, anataka kuwatoa katika utumwa wa umaskini, anataka kuwatoa katika utumwa wa magonjwa, anataka kuwatoa katika utumwa wa afya, na anataka kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Lakini tukishabarikiwa na kupona na kuinuliwa, kusudi pia tunaenda kumtumikia nani? Mungu. Sote, si mmoja, si wawili, si nusu, sote tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na unapokuwa kanisani ufanye kazi ya yote, unaishi dhambi. Tunakuja hapa kufanya kazi ya Mungu. Sisi ni taifa teule ya Mungu, kama vile Waisraeli wote walikuwa taifa teule ya nani? Ya Mungu. Lakini hii taifa teule yote nzima ya Mungu waliwatoa Misri kusudi waende kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Kanisa inayofanikiwa ni kanisa yenye iko na washirika watendaji, na kanisa inayofeli ina mchungaji wake ngapi? Mmoja, na wale wengine wote washabiki, washirika. Na unajua kama huna majukumu unaweza kuja wakati unataka, unaweza kufanya jinsi unataka. Na nakwambia unapokosa kufanya kitu naambiwa na serikali, hiyo serikali haiwezi kukuchapia makofi. Na ukifanya vizuri kitu naambiwa na serikali, nikupatie mfano. Mordekai alikuwa kwa mlango ya nani? Ya mfalme, bodyguard, ni bodyguard. Lakini katika kazi yake ya ulinzi kuna watu walitaka kupindua serikali ya mfalme, na huyu mlinzi akafanya kazi ya kuweza kutoa siri ya watu walitaka kumuua nani? Mfalme. Anatumika vizuri kwa security, anatumika vizuri, anaifanya vizuri. Na baadaye hiyo jambo ilipojulikana, wale watu wawili wakashikwa, Bitok wakashikwa, wakauawa. Na yote unisikilize, kama serikali tu ya dunia baada ya kufanya hivyo haikuongelewa kwa maneno, ikaandikwa kwa nini? Kwa vitabu. Na hivyo hivyo ndio nakwambia, mbinguni kuna vitabu tatu. Kuna kitabu ya uzima, kuna kitabu ya mauti na kuna kitabu ya kumbukumbu. Mambo yote tuko unafanya kwa Mungu, Mungu iko unaiangalia, anaichunguza. Unaifanya na nia gani? Unaifanya kwa sababu gani? Unaifanya kwa inaichunguzwa na angaliwa vizuri sana. Na Mordekai kwa sababu alifanya kazi yake ikulu, kwa sababu alikuwa mlinzi, analinda mfalme, ikaandikwa katika kitabu ya kumbukumbu. Na Hamani alipopita Acha huyu mtu mwenyewe ameniambia kuna mtu naye flu iko nao mingi hapa. Flu, mnaelewa flu? Mafua. Acha huyu kijana Baraka aliniambia pale kuna mtu anasumbuliwa na kisha ibada atanipata pale kwa ofisi Kabombe.
Na mfalme wakati amemuinua Amani kuwa waziri mkuu, na huyo Amani ni mtu asiyejua Mungu. Amani ni watu wanaabudu miungu,
akataka watu wote wamwabudu. Amri ya mfalme ilikuwa Amani akija watu wote wanapiga nini? Magoti. Na maana ya kuabudu ni kupiga magoti. Maana ya kwanza, hapana kupigia mtu yote magoti, awe kiwango gani, afanye nini, awe nani, goti yetu itapigwa mbele yake ya Yesu.
Na Mordekai kwa sababu alikuwa Myahudi akakataa
kupiga magoti,
na hiyo jambo ikamkasirisha nani?
Amani. Na Amani akapanga mpango ya kumweza kumuua nani? Mordekai.
Na siku ilipokaribia sasa auawe, amri ya mfalme imetiliwa,
Mungu akamkosesha mfalme nini? Usingizi. Angalia, watu wanaotumikia Mungu, mbingu inakosesha amani. Ukiona mtu yuko anateseka, chunguza anafanya kazi ya Mungu. Hiyo ni swali ya kwanza sana. Ukiona pastor iko na shida mingi, maisha haiende, chunguza ana jina pastor, lakini ukichunguza kazi hakuna nani.
Kama kuna mtu analipa vizuri
kupita watu wote ni mbingu.
Na usiku Mungu akasababisha mfalme asilale, na alipokosa kulala akaitisha
vitabu ya kumbukumbu,
na katika vitabu ya kumbukumbu wakaanza kuchunguza, wakakuja kugundua mahali na
Mordekai aliokoa maisha ya mfalme. Na Mungu anakuleta hapa sio uje uringe. Mungu amekuleta hapa ufanye kazi, uwe baraka, na mbingu ikose amani. Angalia, waangalie usiku, wachunguze, waangalie ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki.
Na mfalme alipokuja kugundua kwamba Mordekai aliokoa maisha yake,
mfalme akaona, angalia, anasema kitu gani huyu alifanyiwa cha maana baada ya kuokoa maisha yake?
Wakasema nothing, hakufanyiwa chochote, amefanya kazi kubwa kwa ajili ya ufalme, lakini ufalme haukufanya jambo lolote.
Hapa ukuje kutumikia mtu. Angalia, sisi sio watumishi wa kanisa, sisi sio watumishi wa watu, sisi tunamtumikia nani? Mungu.
Na tunamtumikia
kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na tukisha kuwa na hiyo sifa, ndio mbingu inatubariki. Na siwafundishe vitu misiishi, mimi nafanya kazi ya Mungu every day, na ni karibu kila siku. Ni nadra sana mimi nilale sikupata pesa. Hiyo ndio upako Mungu alinipa. Ni nadra, ni nadra sana. Kwa mwezi mzima maybe naweza kukosa siku tatu ndio sikupata pesa. Mungu ananifungulia mlango, naona pesa inakuja. Mungu anafungulia mlango, pesa inaingia. Kwa sababu natumika kwa wakati unaofaa na wakati, kwa kanisa kubwa, kwa kanisa ndogo. Natumika Afrika, naenda Marekani, naenda Ulaya, natumika kote kwa viwango ya chini, naenda mpaka mahali hakuna umeme.
Sasa wote tumeitwa kwa ajili ya kuja kumtumikia. Na mfalme alipogundua kwamba Mordekai aliokoa maisha ya mfalme, alifanya kazi yake bodyguard vizuri,
alitendewa. Angalia, huyu ni mtu mwenye na mahitaji, vitu yote kwa nataka wamfanyie Mordekai, yeye pia angetaka afanye nini? Afanyiwe.
Lakini dunia tu inajua kama mtu atafanya vizuri
kwa sababu ya serikali, lazima hiyo serikali ifanye nini? Imhudumie. Hasa hii serikali ya mbinguni. Unajua serikali ya dunia unaweza kufanya vizuri, lakini ni unafiki, wakakuhudumia, lakini hauna nia nini nzuri. Lakini serikali ya mbinguni wanajua nia yako, wanajua moyo wako, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya, unaifanya na moyo safi au unafanya na moyo sio safi.
Lakini kama mbingu itajua kabisa
tuko natumika kwa moyo safi,
Nakumbuka niache hiyo ushuhuda. Biblia inasema wakasema Mordekai akupewa chochote. Na wakati mfalme yuko anauliza, Hamani anaingia. Yeye ni mkubwa. Na watu wanataka sana ukubwa. Na mimi sivutiwe na watu wanataka ukubwa, navutiwa na watu wanaofanya kazi. Hata Yesu hakutaka ukubwa. Yesu anasema anatumika usiku na mchana kama baba yake wa mbinguni pia anafanya nini? Anatumika usiku na mchana. Watu wanapenda ukubwa sana, lakini watu hawapendi kazi sana. Na mbingu inavutiwa na watu wanaofanya kazi. Mbingu haivutiwi na watu wanaopenda ukubwa. Biblia inasema na Hamani alipoingia mkubwa, Biblia inasema mfalme akauliza nani iko ninge, wakasema waziri mkuu ana cheo kubwa. Na ndio unakuta watu wanataka. Mtu mmoja aliniita kwa sherehe hapo, wakataka kuniingiza kwa hiyo upuuzi, nilikataa. Niliniita, nilienda kwa sababu na yeye alikuja kwa mkutano wetu ya kwanza. Mtu na kanisa ya watu 8, lakini wanamshimika askofu. Neno askofu ni mwangalizi wa makanisa. Hauna kanisa mbili, utakuwaje askofu? Haiwezekani. Askofu ni kusema mtu anasimamia makanisa mingi, anaenda naangalia, anaenda naangalia. Sasa yeye ana kanisa kake moja tu hapa kuvuka. Ukishavuka unaingia mkoa wa Bagamoyo pale mto pale juu. Ana kanisa kake ka watu 5. Sawa, alikuja kwa mkutano wetu ya kwanza hapo ile tulifanya. Lakini anataka ashimikwe nani? Askofu. Na akalipa watu pesa, lakini ule alimlipa pesa amshimike, alikanywa na watu wengine. Mbona utamweka huyo, utampaka mafuta ya askofu? Anataka ukubwa, lakini hakuna nini? Kazi. Sasa ndio nilipofika kwa hiyo mkutano, yule alipasha kumshimika hakuja. Sasa ndio anaanza kunishawishi, dokta, umpake mambo ya upuuzi, mimi sitaki. Naona sitaki. Fanya kazi, fungua kanisa ya kwanza, fungua kanisa ya pili, ya tatu, ya nne. Ukisha kuwa na makanisa 18, ayo upendo sipende, hiyo makanisa yanakufanya wewe kuwa nani? Askofu. Kazi. Mungu amekuleta hapa kusudi utumike. Mungu akuleta hapa ukuje upigane. Mungu akuleta hapa kusudi ugomvi. Mungu akuleta hapa kusudi ukuwe shabiki. Mungu anakuleta na anaangalia, anachunguza kila kitu. Si watu hatutaweza kuchunguza. Na mbingu ndio itakulipa. Mtu hawezi kulipa mtu, lakini anayelipa watu vizuri ni nani? Ni Mungu. Mungu amekuleta hapa. Kama unataka maombi yako isikilizwe, kama unataka mbingu iangalie mambo yako, mbingu imetuita katika ufalme ya kufanya nini? Kumtumikia. Tumika. Na usiangalie huyo ametumika au hakutumika. Ni wewe. Ni wewe. Na ukitumika unapata promotion. Ukitumika unainuliwa, ukitumika unainuliwa, ukitumika unainuliwa, ukitumika mpaka ufike kilele. Hapana kuangalia watu wale mpaka leo wananijua. Angalia, huyu alifika kuchelewa, simu alikuja masaa hapa, alikuta tayari, nimwambie ufakie, lakini ulikuta tayari nimefakia ofisi yangu. Sisubiri eh? Sisubiri, napanga hii viti, nafanya kila kitu. Sisi si boss, sisi ni watumishi, na tunapoifanya na Mungu anapoiona, mbingu inalipa, mbingu inakushangaa. Na Mungu, mfalme akauliza alifanyiwa nini? Na mbingu ingetaka vile amekuleta hapa kamsi, waangalie kwamba mwezi wa pili vile ulitumika, waangalie mwezi wa tatu vile ulitumika, waangalie mwaka mzima vile, kisha mbingu ishangae, alifanye, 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 amefanyiwa nini? Lakini unakuta asilimia kubwa ya washirika ni Wakristo mashabiki. Na Wakristo mashabiki ni hatari. Unajua mechi ya Simba na Yanga ikichezwa huku juu washabiki wako hivi. Unajua kazi ya mashabiki ni kukosoa. Pale alipasha kucheza hivyo, pale alipasha kupiga hivi, pale alipasha kufanya, ukwambia ingia nao kwa kiwanja. Sasa washirika wote wenyewe wafanyake kazi ya Mungu ndani ya kanisa, kazi yao ni kukosea. Pale hakupasha kuimbisha vile, pale hakupasha kuongoza vile, pale hakupasha kusema hivi, pale hakupasha kufanya hivi. Yaani pale hakupasha, pale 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 kazi, yaani shabiki anakosoa kila kitu.
Anarekebisha kila kitu, lakini hafanyi jambo lolote. Mungu hakutuleta kisha kutuokoa kututoa Misri, kisha kutuokoa kututoa mikono ya shetani. Malipo ya wokovu ni kusudi sote tupate kumtumikia nani? Mungu, pasipo na hofu. Kuna watu wanaogopa kutumikia Mungu, hofu ya maisha. Kuna watu wanaogopa kutumikia Mungu, hofu ya kazi. Kuna watu wanaogopa kutumikia Mungu, hofu ya jambo moja, mbili, tatu, tatu. Sasa shetani anamwekea hofu kwa ajili ya kitu fulani, sasa anaacha, anakataa. Na wengine ndani ya makanisa pale watumike wanapigana wao kwa wao. Mungu amekuleta hapo ukuwe baraka. Kile kipaji Mungu ameweka ndani yako, ile utumishi Mungu ameweka ndani yako, Mungu anataka izalishe, ifanye kazi. Nakwambia Mungu akikulipa utashangaa. Watu wakikulipa watakupatia kiduchu, lakini Mungu akikulipa utashangaa, utashangaa. Lakini watu wakipa, kwa sababu mtu anakupatia naye anahitaji, lakini Mungu hahitaji. Na mbingu inasubiri tu kuangalia kama tunawatumikia na moyo wa nini? Wa upungufu, moyo mnyoofu, kwamba tumeamua kufanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu, Mungu amekuitia, utaijuaje? Kile uko unajisikia kufanya bila kusukumwa na mtu yoyote. Hiyo ndio utumishi yako ya kwanza. Ukishaokoka tu unaingia kanisani, kile kitu unajisikia kufanya bila kusukumwa na mtu yoyote, bila kuambiwa na mtu yoyote. Unafurahiaka kuimba, unafurahiaka. Mimi mpaka leo nafurahia kupanga viti, kwa sababu hiyo ni kazi. Huyu kila siku akipanga, mimi naipangaka tena. Ana vile aliipanga, mimi ndio nimepanga hivi. Yeye ana namna yake alipanga. Uko na nini? Najisikia kile unasikia kufanya bila kuambiwa na mtu inakuwa baraka sana. Na kitu njia ya pili, kile mchungaji pia, kwa sababu mchungaji anajua kondoo. Si kuna wachezaji wanacheza mpira huko wa defense, wakienda kwa wale makocha professional kule ma Arsenal, Manchester, unakuta wanamweka striker. Afrika alikuwa mlinzi, Ulaya anawekwa mshambuliaji, kwa sababu kocha anaangalia pana, acheze hapa vizuri, hapa acheze hapa. Huyu tunagombana naye kila siku, ananiambia kama unanifanya mchungaji, mimi si mchungaji. Hawa wawili leo wamemwaibisha. Waliniita siku moja ofisini, sasa baba, sisi sio wachungaji. Huyu Mungu akaongea na mtu hapa ndani ya kanisa kwenda kumuonesha kwamba yeye ni mchungaji hapa. Huyu leo na yeye, na tulipokuwa naongea juzi, yeye anasema wewe ndio walishaka sema leo ameleta mtu. Na alipoleta mtu, mtu amesema nimekuja na nilikuwa kwa nyumba yake, si kama ni shemeji. Na ajue kama nimekuwa kwa nyumba yake, ni amedili na mimi kama mchungaji. Bila amemwando alimpokea tangu jana, ni wifi, ni naitwa wifi shemegi, ndugu ya bwana, alimkaribisha kwake, lakini tangu jana mpaka leo bwana amemleta hapa kwa ofisi, amesema anaweza ulikuwa kwa Kasai, lakini hakunipokea kaka kama mke wa kaka yangu, amenipokea ni mchungaji kabisa, na ajue kama ajui. Sasa anayejua kitu iko ndani yake, mtu wa kwanza ni mtu yeye mwenyewe. Lakini mtu wa pili anayejua si mchungaji. Shida ya watu wanafikiri mchungaji lazima uhubiri. Tutakuwa na wachungaji 24 ndani ya kanisa, na wengi hawatapita kwa madhabahu kuhubiri. Hapana. Kuchunga ni kusimamia tu kikundi. Kama kikundi ya muziki inasimama vizuri, yule kiongozi wa kikundi ya muziki anakuwa mchungaji, anasimamia wanani? Wanamuziki. Ndio kazi yake. Sasa Mungu ametuleta hapa. Sipende leo kuongea mingi, nataka tuombe. Mungu ametuleta hapa sote. Tunaokoka kutoka kwa ufalme wa giza tukiwa tunatumikia shetani. Kwa nini Farao hakuwa anataka Waisraeli watoke Misri? Kwa sababu ndio walijenga nchi ya nini? Ya Misri. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, Waisraeli walikuwa wanatumikishwa Misri na wakajenga nchi ya nini? Ya Misri, na Misri ikakuwa dola nini? Kubwa. Na sisi tunapookoka tunaitwa kutumikia ufalme wa Mungu kusudi tuijenge ikuwe dola nini? Kubwa. Na tutaitumika kwa mifumo ngapi? Mbili. Tunapomtumikia Mungu tunaitumika kwa mifumo ngapi? Mbili. Soma andiko ya mwisho kisha twende maombi. Yoshua 24:15. Sasa hapa Waisraeli wako Kanana sasa. Wametoka Misri, wameingia Kanana. Yoshua 24 mstari wake wa 15. Joshua chapter 24 verse 15. Simama tusome neno ya mwisho ya leo kisha tuingie kwa maombi.
Yoshua 24
4 mstari wake wa 15.
Yoshua 24 mstari wa 15. Imeandikwa, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
chagueni hivi leo
mchague leo mtakayemtumikia,
mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia
kama ni miungu baba zenu walitumikia hapo zamani,
au kwamba ni miungu ya wale Waamori
au ni miungu ya Waamori Katikati yao.
ambao mnakaa katika nchi yao.
But
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
lakini mimi Yoshua na nyumba yangu Tutamtumikia. Jina la Bwana libariki. Hapa sasa Waisraeli wametoka Misri. Mtu aliingiza Waisraeli Kanana ni mtu jina yake anaitwa nani? Yoshua. Na Yoshua alipoingiza Waisraeli Kanana alijua kabisa walipokuwa Misri hawakuwa huru, walikuwa wanatumikia nani? Farao. Lakini pia tunapokuwa ndani ya Kristu hatuko pia huru, tunamtumikia nani? Mungu. Hakuna mtu iko duniani asema yeye kama ukiona tu mtu afanye kazi ya Mungu, jua iko nafanya kazi ya shetani, apende asipende. Na mtu mwenyewe anafanya kazi ya shetani, ukikuta pia anapiganisha kazi ya Mungu kwa sababu haitaki iendelee. Sasa Yoshua wakati wote alikuwa hai, taifa ya Israeli ilikuwa inatumikia Mungu. Sasa alipozeeka akawaita wana wote wa Israeli, akajua anataka kufa, akaanza kuambia sasa, mimi nataka kufa hivi na hivi hivi na hivi. Maneno ya mwisho Hosia akamwambia, leo mimi nataka kufa, lakini nataka kuambia mchague. Kwa mtu lazima apende asipende, aidha anatumikia Mungu au anatumikia nani? Shetani. Ukiona tu mtu ndani ya kanisa afanye kazi yoyote, nje ya kanisa na kitu anafanya. Ukiona mtu ndani ya kanisa anapiganisha kazi ya Mungu, elewa nje ya kanisa iko anafanya kazi ya nani? Ya shetani. Anasema mchague leo, kama ni Mungu mtamtumikia au ni miungu mtafanya nini? Mtaitumikia. Kwa hiyo mtu akuwe nitro, au anafanya kazi ya Mungu au anafanya kazi ya nani? Ya shetani. Na ukiona tu mtu anaokoka afanye kazi ya Mungu, usifikiri afanye, isipokuwa anafanya kazi ya nani? Ya shetani. Sasa mchague leo, kama miungu kule ya baba zenu kabla mweokoka, madhabahu yao ndio mtaitumikia, au miungu ya Waamori katika nchi mko naishi ndio mtaamua kuitumikia. Lakini mimi Yoshua na nyumba yangu nzima tutamtumikia nani? Mungu. Angalia, akusema yeye ndio kiongozi peke yake. Kwa hiyo Yoshua, mke wake, watoto wake, kila kitu chake kitamtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaitwa kutumikia Mungu kwa mifumo ngapi? Mbili. Mfumo wa kwanza tunajitoa sisi wenyewe, wewe kama wewe, mikono yako, miguu yako, kichwa yako, tumbo yako. Kama leo ni siku ya Ijumaa, hatukukula, tunaamua kutumikia Bwana. Tunajitesa, mayai iko pale, kuku iko pale, samaki iko pale, nyama iko pale, kila saa natesa kwa ajili ya Bwana. Tunaamua kumtumikia Bwana. Unapofanya hivyo, unasema unafanya kitu tunaita kujitoa, na Mungu ametuleta hapa tujitoe.
Tuimbe, tuongoze, tucheze vyombo, tusafishe, tufanye usafi, tufanye everything, kila kitu. Mungu anapoona unapojitoa, Mungu anajitoa kwako. Na Mungu anapoona unapokosa kujitoa kwa mambo yake, naye anaacha kujitoa kwa mambo yake. Mungu anasubiri ile hatua unamfanyia, na kama umfanyie chochote, akufanyie chochote. Ukijitoa kwake, anajitoa kwako. Ukikosa kujitoa kwako, na yeye pia hatajitoa kwako. Lakini hatua ya pili, Yoshua anasema si yeye peke yake, anasema mimi. Kwa hiyo yeye atajitoa yeye kama wewe. Na Mungu amekuleta hapa wewe kama wewe, ujicommit, ujitoe wewe kama wewe. Lakini haijatosha kujitoa wewe kama wewe, ni 50% ya kumtumikia Mungu. Yoshua anasema na nyumba yangu. Nyumba ya Yoshua ni magari yake, kitanda yake, M-Pesa yake. Kwa hiyo Yoshua alikuwa anatumikia Mungu kwa mifumo ngapi? Mbili, kujitoa na kutoa. Tunaitwa kutoa, kuja kumtumikia, kujitoa sisi wenyewe na kutoa mali yetu. Sasa kuna watu hata mifumo yote mbili hawako, hawajitoi na hawatoi chochote. Na kama ujitoe na utoe chochote, usitarajie Mungu kufanya kitu chochote. Wengine wako katika mfumo mmoja, wanajitoa lakini hawatoi chochote, hawatoi. Na Biblia inasema heri ya kutoa kuliko ya kupokea. Ukiwa kwa mfumo wa kupokea kila siku, ujue utakufa maskini. Matajiri na hata sifa ya kiongozi ni mtu anayepeana. Hauwezi kuwa kiongozi mwenyewe unapewa, never. Kama unataka kuwa kiongozi kwa mtu kufuatwa na watu, watu wanafuata. Kwa nini tunamfuata Mungu? Hatuna sababu ya kumfuata. Na kama mtu anataka kuwalinda kiongozi, sifa ya kiongozi ni mtu anatoa. Angalia, Marekani ndio inatoa dunia nzima, na nchi tajiri kwa uchumi dunia nzima ni nchi gani? Marekani. Mkono tu unaotoa ndio mkono unapata zaidi. Na Mungu ametuleta hapa kusudi tumtumikie katika kujitoa na katika kutoa mali zetu. Wakati utoe mali yako, hauende mahali popote. Kama hutoi, hakuna maombi asi unafunga pesa itoke, ni zero. Ukiacha dhambi unaenda mbinguni upate pesa. Kwa kupata pesa, ukipanda vitu ya kiroho unavuna vitu ya kiroho. Na kupanda vitu ya kiroho ni kuacha dhambi. Maskini Lazaro aliacha dhambi, lakini alipoishi hapa dunia maskini, kula shida, kuvala shida, kila kitu, kwa sababu hakuwa anatoa. Kufunga ilete pesa, kuacha dhambi ilete pesa, inatupeleka mbinguni. Kama unataka kubarikiwa vitu vya dunia, panda vitu ya kimwili na utavuna vitu ya kimwili. Ukipeana pesa unapata pesa, ukipeana gari unapata gari, ukipeana shamba unapata shamba. Tulipouza shamba yangu, tulipouza, hawa ndio waliuza na ule alikuja hapa Jumapili, Ronald. Tulipouza milioni 100, kanisa moja ilihitaji msaada, nikachukua ile hela yote nikawatumia wanunue kiwanja na waanze kujenga. Ile hela yote kabisa sikuishi, iliwekwa kwa akaunti, kwa siku kwa la akaunti, huyu anajua. Tuliweka kwa akaunti ya Ronald. Kaambia ile pesa mimi sitaki kuishika. So kuna kanisa wananiomba msaada na nataka kuwatumia hiyo pesa iwasaidie wafanye nayo kazi ya Mungu. Ilikala wiki 2, kisha tukafanya process, Ronald tukaituma milioni 100. Haikupita miezi 3, mtu akanibariki na pesa vizuri. Unaona na Daniel yule anakuwa anaangalia sasa, sitaeleza ni ngapi pesa. Hiyo naye ni Daniel. From nowhere. Angalia. Mungu, Biblia inasema Mungu anaweka njia mahali hakuna nini? Problem hatufanye kitu. Kama unataka kupata vitu ya kimwili, panda vitu ya kimwili, peana vitu ya kimwili.
Sasa nilipeana milioni 100, lakini nikapata zaidi ya 10, mara 10 ya hiyo pesa, na ikanisaidia kwa shughuli moja, shughuli mbili, shughuli tatu. Mungu ametuita hapa tumtumikie kwa mifumo ngapi? Mbili. Mfumo ya kwanza tujitoe. Mfumo ya pili, angalia kama uweze kupeana kidogo, mingi hautapeana. Kwa sababu kidogo haina kazi, mingi na kazi. Milioni 20 inanunua kagari, milioni 100 inaweza kununua kashamba. Lakini kama uweze kupeana 1,000, 500,000 hauwezi kupeana. Kama uweze kupeana 10,000, milioni 50 hauwezi kabisa. Ndio Biblia inasema Mungu anatusubiri tukiwa waaminifu kwa mambo madogo, Mungu atatufanya kuwa waaminifu kwa mambo manini makubwa. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.